Hongera, mara mbili mfululizo mnatoa ubingwa wa Mapinduzi Cup.
Kwanza asante sana. Tunashukuru.
Ulianza kusema kwanza kuna kitu bila shaka unataka kuzungumza.
Hamna. Kwa sababu sio kitu rahisi mara mbili mfululizo. Alafu sisi.
Tuambie mchakato ulikuwaje Mapinduzi Cup ya mwaka huu?
Mchakato ndio umeona mechi zilikuwa ngumu toka mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi.
Licha ya kwamba mmetoa ubingwa, ulikuwa kuna ugumu wowote kucheza na Simba siku hii ya leo?
Hamna, ugumu ulikuwepo kwa sababu ni fainali. Fainali ni fainali, kwa hiyo lazima iwe ngumu.
Mchezaji gani wa Simba ambaye amekupa changamoto sana?
Sijaona.
Hujaona kwamba ni kawaida?
Ni kawaida. Sijaona alionipa changamoto.
Sawa, Lanso, baada ya mchezo kumalizika umepita majukwani ukiwa unaaga kuonyesha ishara ya kwamba naondoka Mlandege na kuwashukuru sana. Unaelekea wapi?
Tunapoelekea mtapaona nafikiri kama sio kesho, kesho kutwa. Tusubiri.
Lakini ni kweli umewaaga wana Mlandege?
Wana Mlandege nimewaaga wala sio uongo.
Sawa, tuambie mchezo kwa namna ambavyo ulikuwa kiujumla mpaka kuwa mabingwa.
Mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa wa kimbinu sana. Wao wamekuja na mbinu zao na sisi tumekuja na mbinu zetu. Mwisho wa siku mbinu zetu ndio zilizofanikiwa.
Kama vile ambavyo umesema kwamba unaondoka hapa Mlandege, ni kitu gani ambacho pengine utakimisi?
Nitawamisi kwanza, nitawamisi wachezaji wenzangu, nitawamisi viongozi. Yaani nitamisi kila kitu kutokea Zanzibar.
Ni rasmi sasa unakwenda katika ligi kuu ya NBC. Timu unaokwenda unaiona nafasi yako kucheza?
Hamna. Hakuna mchezaji anatoka huku moja kwa moja anaenda kucheza. Mapambano yangu na jitihada yangu ndio kumshawishi mwalimu kuingia afu na kucheza.
Ni timu ya mikoani au Dar es Salaam? Kwa mara nyingine tena ina.
Ikifika muda mtaiona tu. Kwa sababu tunacheza na timu kubwa, tunacheza na timu kongwe. Kwa hiyo ilikuwa nawafokea, tulikuwa tunacheza sana chini. Na wao one chance one goal.
Na pengine sasa ligi hii ya Mapinduzi wewe kwako imekupa faida gani?
Kwanza faida niliyoipata kwanza kuonekana. Kuonekana ndani na nje.
Kuna zama wanasema kwamba ligi ya bara ni ngumu kuliko ligi ya Zanzibar. Wewe unasema?
Hamna ugumu, unaweza ukautia mwenyewe mchezaji. Basi ugumu unaweza ukautia mwenyewe tu mchezaji.
Wakati mimi nimesikia taarifa zako rasmi unaenda Yanga Afrika.
Hamna.
Chama gani unaenda?
Ikifika muda mtaiona.
Watu wanasema Yanga.
Ikifika muda mtaiona, inaweza kuwa Yanga, inaweza kuwa Simba, inaweza kuwa timu yoyote tu, Geita Gold, lakini ikifika siku mtaiona.
Kino Boys.
Hiyo yote tu. Ikifika muda mtaiona.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Michezo.